Leo Qur'ani inaitwa ni muujiza, na haya maneno kayasema hata ukisoma kitabu cha Dr. Hani Muhammad Mar'i Mawsu'a fi Tibb al-Badil, kitabu hicho kurasa namba 9 anasema Al-Qur'anul Karim huwa al-mu'jizatul baqiya. Qur'ani ni muujiza ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuacha kwa umma wake. Hivi ndugu yangu, hapo ulipokaa, ukisikia Qur'an ni muujiza unajifunza nini? Muujiza maana yake nini? Definition ya neno muujiza maana yake ni amru mukhalifatan lil'ada. Ukisikia maana ya muujiza ni tukio lisilokuwa la kawaida, ni tendo ambalo limeacha ada, limeacha kawaida, limekuwa katika hali nyingine kabisa. Ndiyo maana ya muujiza. Sasa hivi ni kweli Qur'ani iwe muujiza? Basi kusalisha tu, basi kuhifadhi tu Qur'ani, basi kutoa mawaidha tu, basi ndio ikawe muujiza? La hasha wakalla. Maana yake ndani ya Qur'ani kuna siri nzito ambazo wewe ukizifahamu, Qur'ani hiyo inaweza kuwa ni muujiza mkubwa kwako na ukashuhudia matokeo makubwa ambayo hauna uwezo wa kufikiria kwamba hili lingewezekana. Mfano, nyote mnafahamu leo tuna matatizo sisi hapa. Ndani ya Qur'ani, ukisoma Qur'ani yote ina kitu kinaitwa maqati'ul fawatih. Maqati'ul fawatih ni zile herufi ambazo zimefungulia sura. Jumla hizi maqati'ul fawatih ziko 14. Na nikisema hivyo maana ni vile kama alif lam mim au alif lam ra, hizi zinaitwa maqati'ul fawatih. Kwenye Qur'ani nzima ziko 29, yani zimefungua sura katika sehemu 29, lakini zenyewe zipo 14. Siri ya hizi maqati'ul fawatih, lau kama watu wangefahamu, basi wasingepata shida dhidi ya matatizo ambayo walikuwa nayo, wasingepata shida dhidi ya dhiki ambazo watu wanapitia, lau tungejua hizi maqati'ul fawatih zina siri gani. Na hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia zipo za herufi moja moja. Hizi ziko tatu, nazo ni nuni, nun wal qalam, si ndio jamani eh? Kuna qaf na kuna swad. Hizi maana yake ni maqatul fawatih ambazo zina herufi moja moja. Kisha Allah akajalia uwepo wa maqatul fawatih zenye herufi mbili mbili, ziko nne, nazo ni Taha, hapa kuna te na he, Yasin, hapa kuna ye na sin, Hamim, hapa kuna he na mim, Tasin, hapa kuna te na sin. Hizi tunasema ni maqatul fawatih zenye herufi mbili mbili. Hizi ziko nne, herufi moja moja zilikuwa ngapi? Tatu. Jumla inakuwa ngapi? Saba. Alafu zikaja maqatul fawatih zenye herufi tatu tatu, na zenyewe zikawa tatu tu, nazo ni alif lam mim, alif lam ra, ta sin mim. Hizi ni maqatul fawatih zenye herufi tatu tatu. Saba tunajumlisha tatu, tunapata ngapi? 10. Tukaja kuangalia maqatul fawatih zingine ambazo zina herufi nne nne. Zenye herufi nne ziko mbili peke yake, nazo ni alif lam mim ra. Herufi ngapi hizo? Nne. Na alif lam mim swadi, herufi ngapi hizo? Nne. Ziko mbili peke yake tu. Mbili tunajumlisha pale kwenye 10 inakuwa ngapi? 12. Halafu ikaja maqatul fawatih ya mwisho ni harufi tano tano tu, haikuzidi, nazo pia ziko mbili, kaf ha ya ain sad na ha mim ain sin qaf. Hizi pia ziko mbili, zinafanya jumla zinakuwa ni 14. Ndugu zanguni, mmewahi kujiuliza ni kwa nini Mwenyezi Mungu afanye takrini ya hizi herufi azikutanishe mahala pamoja? Ni kwa nini ya sin iwe ni ye na sin, isiwe ya jim au ya kaf au isiwe ya dali, iwe ni ya sin?
Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kutumia ye na sin, kwanza inabidi tufahamu katika siri za herufi kuna hurufu almalbuba, kuna hurufu almasrura, kuna hurufu almalfudha. Na hapa malfudha na masrura sio kwenye nahau wala sio kwenye sarfa wala sio balagha. Watu ifike sehemu tuelewane kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameishusha hii Qur'ani ikiwa ina fani mbili, shifa na rahma. Ukisoma Qur'ani kwa shifa, hizi herufi zina namna yake, na unapoona Mungu anazitaja sehemu moja herufi moja, kuna siri yake. Kwa uchache kabisa, kuna shekhe mmoja alionekana ye anatibu kutumia herufi ya nuni peke yake, anasema tu nun, mtu anapona. Yaani ukimfuata wewe akiwa una maradhi, unaumwa, una maumivu au biashara yako haiendi, wala hapati shida ya kusoma chochote, yeye anakuambia tukaa hapa chini. Naam, sawa, asante. Yeye anakuambia tukaa hapa chini, unakaa chini, anakuambia tu nun, kisha anakuambia nenda. Unakwenda, maumivu yanaisha hapo hapo. Akija mtu hana uzazi, hazai, shekhe, mimi sizai, mke wangu pengine hapati mjauzito, anaambia mlete. Akija ni nun, nenda, anashika mimba. Shekhe, biashara haziendi vizuri, nun, zinafunguka. Sasa kumbe huyu bwana ana wanafunzi kama vile Sheikh Yahya hapa ana wanafunzi wake. Wanafunzi wamemwangalia shekhe wao, kila akija mgonjwa anasema tu nun, mtu anapona. Siku hiyo shekhe amesafiri, kaja mgonjwa anaumwa, amembeba. Kafika pale shekhe hayupo. Kijana wa shekhe anasema mimi si nishamuona shekhe, kila akija mtu anasema tu nuni. Sasa inakuwa jamaa, mleteni huyo. Shekhe hayupo lakini mleteni, tupo sisi. Kamweka pale chini, akasema nun. Mgonjwa hali inazidi kuwa mbaya, baada ya kupona ndo sasa anazidi Allah. Jamaa akaanza kuona inakuwaje, kwani si nuni hii? Akaona labda nimekosea, pengine shekhe alikuwa anaivuta sana, akaivuta nun. Mgonjwa anazidi kuzidiwa, baada ya kupona hali inazidi kuwa mbaya. Inafika sehemu mpaka wale watu wanaanza kumwambia, bana, vipi tena? Tumemleta mgonjwa wetu anaweza japo kukaa chini. Leo hata kukaa chini mwenyewe hawezi, inakuwaje? Akaanza kuona sasa ni balaa na uwa mtu wa watu. Kijana akaona iweje, atoke mbio, akimbie, kwa sababu asije kufa yule mtu pale naye yupo. Anakimbia huku anapiga kelele, anasema aina Sahanun, aina Sahanun, aina Sahanun. Yani anauliza kwamba ile nuni ya shekhe iko wapi? Ile nuni ya shekhe ile ya kweli ile ambayo inaponesha iko wapi? Mbona mimi nimesema nuni mgonjwa haponi? Aina Sahanun? Hapana, shekhe akisema nuni sio nuni tu. Wazee wetu hawa mashekhe wanakuwa wana siri ya ile nuni. Kikubwa sio nuni, ni siri ya ile nuni, password, code number ya nuni unaijua? Unaifahamu? Leo mnafahamu kama kila mwanadamu, kila mtu analo jina moja la Allah. Kwake yeye ni Ismullahi al-Azam. Kwake huyo mtu akikaa nalo hilo jina la Allah, akamwambia Allah ya kwake, Mungu anampa haraka sana. Unafahamu lako wewe ni jina gani? Wewe jina lako la Allah ambalo kwako wewe ni muafaka, unalijua? Hizo ndiyo kodi. Kila mtu ndani ya Qur'an ana sura moja ambaye kwake ni muafaka na yeye. Ikiwa atakaa chini akaitumia hiyo sura, Allah anafungua mambo. Unaifahamu? Ndio maana Imam Baihaqi akasema sifatul ilmi al-inkishaf wa laysa al-iltizam. Sifa ya elimu ni kujua kitu na sio kulazimisha. Unaweza ukawa na mpapai ndani usijue kama mpapai una siri gani. Unaweza kuwa na kitu ndani usikijue. Kwa hivyo Qur'ani ina kodi, na kama tukifanikiwa kujua kodi zetu sisi, password number, wallahi wa billahi tunafanya maajabu. Nimalize kwa kusema someni aya hii tumalize nayo, ni aya katika Suratun Namli. Nikuonesheni kitu hapa tukifanyie kazi. Asante. Kwenye Namli jamani, joto ni kali sana wallahi. Sijui mtihani gani Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kila ukiangalia joto linavyokuwa mpaka unaokopa kwamba nini Mungu amepanga. Tufanye istighfari sana inshallah. Ndugu zanguni, Katika Namli aya namba 40 kuna kitu ambacho tujifunze hapa, na ndio nikuacheni hapo, muda hautoshi, Ijumaa ina mambo mengi sana. Katika Namli Mungu anatufundisha kitu, anasema hivi, nitaisoma hiyo aya, lakini kwanza nataka nikwambie ufahamu wake. Ufahamu wake uko hivi, ni kama vile Allah anasema mujue majibu ya maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu yapo kwenye njia mbili muhimu. Unaweza kujibiwa wewe kwa njia mbili pekee. Moja ni uchamungu na njia ya pili ni ilmu.